Kutokana na changamoto ambazo zimekuwepo za kwenda mbali, watoto wa kike wamekuwa wakipata matatizo mengine na hata wengine wamekuwa wakipata ujauzito, na ndio maana tunasema kwamba mtoto wa kike apate elimu, tunatokomeza zero, lakini pia tunataka kufuta zile mimba ambazo watoto wanapata za utotoni. Kwa hiyo Wanakisarawe leo wameonyesha njia, wametualika tushirikiane nao kwa pamoja katika kutatua changamoto au tatizo linalomkabili mtoto wa kike katika wilaya ya Kisarawe kwa lengo la kuwapa watoto wa kike fursa ya kujielimisha ili waweze kufikia ndoto zao. Na tumeona, nadhani tulikuwa tunafuatilia pale, wanawake wana uwezo mkubwa. Kwanza tukianza na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameandika historia katika nchi hii. Tangu tumepata uhuru hatujawahi kuwa na makamu wa rais mwanamke, lakini mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi vizuri na kwa kweli anatuwakilisha vizuri sana wakina mama, na ile kauli kwamba mwanamke anaweza anaionyesha kwa vitendo.